Hello, nikukaribishe tena rasmi kwenye new updates, yani kwenye taarifa mpya kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Apollo Media. Unaambiwa bwana Diamond ameshow true love kwa upande wa Harmonize baada tu ya kufika kwenye birthday yake ya tarehe 15 ya mwezi wa tatu 2024 hapo kwenye tawala za Konde Gang. Naambiwa bwana ni noma sana. Pia Diamond unaambiwa hajaenda kizembe, yani hajaenda hivi hivi, ameamua kuonyesha sasa kuwa yuko pamoja kwa yani upendo umerudi ule wa kweli, yani yuko pamoja na Harmonize na sio unafiki. Yani amekwenda na zawadi kubwa ambayo imemsurprise Harmonize na imemfanya afarijike na kujiona wa pekee, na amerudi kwenye mfumo, yani maisha ya zamani yale ya upendo wa kweli kabisa kwa Diamond Platnumz. Basi Diamond amempelekea Harmonize ndinga, yani namaanisha gari kama zawadi, yani amemfanyia surprise ndinga mpya, amemkabidhi Harmonize kwenye birthday yake. Lakini unaambiwa bwana Harmonize kuna maneno ameyaongea, lakini ni kabla tujafika kwenye upande wa Harmonize, nikukumbushe usije ukasahau kusubscribe ili mradi wa kwanza kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote kila saa, kila siku na kila wakati, basi hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Lakini unaambiwa bwana, kama umekwisha subscribe tayari, basi shout out kwako. Lakini unaambiwa Harmonize amezungumza ya kwamba Diamond Platnumz huwa ni msanii, yani huwa ni binadamu mwenye roho nzuri sana, lakini sometimes zinatokeaga zile sababu za kibinadamu ambao kukwaruzana lazima kuwepo, yani kukosana na kukwaruzana kupo, lakini sometimes yani bifu zao zinakuwaga yani zinachonganishwa ama kuna watu wanakuwaga wanachochea, lakini kwa upande wao Diamond Platnumz na Harmonize yani ni hawana ugomvi kabisa, lakini kuna watu ambao walikuwa wametanda kwa upande wa pembeni, yani ili mradi tu bifu zao zipate kuendelea na zipate kumaliza suluhu zao. Unajisikiaje na unaonaje kama wewe ni mshabiki wa Konde Gang ama wa Harmonize na shabiki wa WCB, una lipi la kusema kuhusiana na True Love aliyoionyesha Diamond Platnumz kwa Harmonize, ama yani yale mapenzi ya kweli anayoonyesha Diamond Platnumz ama ule urafiki wa dhati kabisa? Unaambiwa bwana Harmonize na Diamond Platnumz ni marafiki sana, yani ni watu wanaojuana, wamejuana kwa sasa ni kwa muda mrefu, lakini unaambiwa bwana sometimes watu ndo wanakuwaga wanawachonganisha, yani watu ndo wanakuwaga hawataki kupatana kwa Diamond Platnumz na Harmonize, ili mradi yani lile bifu la Harmonize na Diamond, kuna watu walikuwa wanajipatia kipato humo humo, hivyo basi walikuwa hawataki kabisa ili bifu lao liishe, na kuna watu walikuwa wanatengeneza njia za yani chaneli za kupatia malipo, yani chaneli za kupatia, yani njia au mamitalo ya kupata maokoto basi kupitia hilo hilo bifu lao. Yani ukimzungumza mtu kama Baba Levo ama mtu kama Mwijaku, yani wale machawa, watu kama kina Juma Lokole, hao ndo machawa, yani watu waliokuwa hawataki kabisa Diamond Platnumz na Harmonize wapatane. Sasa hivi wamebaki midomo wazi, kwani Mungu si Asumani wala Mungu si Apollo kama ilivyokuwa jina langu. Nao Diamond Platnumz na Harmonize ni marafiki, tena ni marafiki wakubwa.